A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulih. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islamu, asadallahu ayyamana wa ayyamakum bihululi Eid al-Fitr wa kullu amin wa antum bi alfi khair. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tena tukiwa katika siku ya Idi, siku ya sikukuu, sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kuiona sikukuu hii baada ya kuwa katika ibada nzito, ibada ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu aliusifu kwa kusema kwamba ayyamam maaduda, ni siku chache zenye kuhesabika. Na hapa maneno ya Mwenyezi Mungu yamethibitika kwamba mwezi wa Ramadhani ni ayyamam maaduda. Juzi tu tulikuwa pamoja katika darasa zetu za mwezi wa Ramadhani kuanzia Ramadhani mosi. Leo hii Ramadhani imeshakwisha, tupo katika siku ya Eid. Ibada ya mwezi wa Ramadhani imeshatutoka, ibada ya mwezi wa Ramadhani imetuacha. Na hapa pana mazingatio, hapa pana mazingatio ambayo mimi na wewe yatupasa tuyazingatie. Katika aya tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi ambao mmeamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwamba niwafahamisheni, je, niwajuzeni nyinyi juu ya biashara ambayo biashara hiyo itawaokoa nyinyi na adhabu yenye kutiwa machungu, adhabu nzito, adhabu yenye uchungu, adhabu ambayo haivumiliki, adhabu ya Mwenyezi Mungu. Biashara hiyo ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema tuuminuna billah, mumwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Hii ni biashara ambayo itatuokoa sisi na adhabu ya moto wa Jahannam. Leo hii katika mwezi wote wa Ramadhani, kuanzia Ramadhani mosi mpaka 30, tulikuwa tuko katika biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunafanya biashara, tijaratun, biashara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo itatuokoa sisi na adhabu iliyokuwa ni yenye kutiwa machungu. Sasa leo hii tumefikia katika final. Kama ni mtu asubuhi unafungua biashara yako, sasa ni jioni, jua limeshakuchwa. Sasa jua limeshazama, mfanyabiashara kawaida anarejea vitabu vyake na kuangalia mahesabu, anafanya tathmini ya biashara yake kuanzia mwanzo mpaka ambapo amefikia kwa sasa. Na sisi pia yatupasa leo hii katika sikukuu hii ya Idi tuchukue tathmini kuanzia Ramadhani mosi mpaka 30. Je, biashara yetu ilikuwa iko salama? Tumeuza vile ambavyo ilikuwa yatupasa tuuze? Na kama tumeuza vizuri, faida ni ipi?
Hii ndiyo maana nzima ya Idi. Idi maana yake ni mwanadamu kufanya tathmini kile ambacho umekichuma ndani ya mwezi wa Ramadhani. Idi maana yake ni kwamba mwanadamu ukae uirejee nafsi yako. Je, mwezi wa Ramadhani umeweza kukubadilisha? Je, mwezi wa Ramadhani umeweza kukutoa pale ulipokuwepo na kukupeleka sehemu nyingine? Hii ndiyo maana ya Idi. Hii ndiyo falsafa ya Idi. Na ndiyo maana unapomrejea Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anapoielezea Idi anasema kwamba innama huwa idun liman qabila Allahu siyamahu, la ilaha illa Allah. Alimamu Ali anasema kwamba hii idi hii ni idi kwa wale ambao qabila Allahu siyamahu, Mwenyezi Mungu amezikubali funga zao. Angalia falsafa ya idi. Si idi kwamba unatoka unasherekea, mnakwenda mabich, mnakwenda mapabu. Maana katika msiba uliotukuta sisi Waislamu lilasafi shadid, mwezi wa Ramadhani vilabu vilikuwa vimefungwa, mwezi wa Ramadhani pabu zilikuwa zimefungwa, mwezi wa Ramadhani klabu hizi za pombe, baa zilikuwa zimefungwa. Ajabu leo hii baa zitafunguliwa kwa kishindo, pabu zitafunguliwa kwa kishindo, vilabu vitafunguliwa kwa kishindo, na watu watajaa, watamiminika humo. Ukiwauliza mnafanyaje? Tunakwenda kusherekea Idi. La ilaha illa Allah. Ni nani aliyekuambia Idi wewe unatakiwa usherekee? Ni nani? Muislamu, Idi fanya tathmini, kaa uchukue tathmini, ni kitu gani umekichuma katika mwezi wa Ramadhani. Hii ndiyo Idi. Na ndio maana tukasoma riwaya ya al-Imamu Ali anasema innama huwa idun liman qabila Allahu siyamahu, ni idi kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amezikubali funga zao. Washakara qiyamahu, na akatuza vile visimamo vyao vya usiku. Wale ambao mwezi wa Ramadhani walikuwa wakisimama wakileta ibada. Je, tuchukue tathmini mimi na wewe, Ramadhani kuanzia mosi mpaka dakika hii tulifanya hizo ibada? Tulisimama? Tuliswali hivyo visimamo vya usiku? Na kama hatukufanya hivyo, leo kinachotupa kiherehere kutoka nje na vifijo na nderemo, eti tunaenda kusherekea. Wengine wamevaa vimini wanaelekea zao bichi. Pia ukiwauliza mnafanya, tunaenda kusherekea Idi. La ilaha illa Allah. Nani aliyekuambia Idi yasherekewa hivyo? Idi ni kwa wale ambao shakara qiyamahu, shakara Allahu qiyamahu, Mwenyezi Mungu vile visimamo vyao amevituza. Akamalizia kwa kusema wa kullu yaumin, hapa ndio penye nukta muhimu. Anasema wa kullu yaumin la yu'sa Allahu fihi fahuwa Eid. La ilaha illa Allah. Alimamu Ali anasema kila siku ambayo Mwenyezi Mungu aasiwi katika siku hiyo, hakuna mtu anayemuasi Mwenyezi Mungu siku hiyo, basi hiyo siku ni Idi. Sasa hapa tunafahamu kwamba kumbe Idi, maana ya falsafa ya Idi ni kwamba mtu hatakikanwi kumuasi Mwenyezi Mungu, hatakikani, haipaswi. Si kwamba eti siku ya Idi wewe leo hii ndio mnafungua wenye appointment zao, leo hii wanakutana gesti, wanafanya zinaa, faliaudhu billah. Wale ambao walikuwa wamekaa mwezi mzima wa Ramadhani hawaoni wale wakina dada wakipita na vipochi ili waweze kuwapora, leo hii ndo wamejiweka standby. Wamekaa standby leo hii katika zile barabara zote muhimu. Wanajua leo wakina dada watapita na vipochi vyao, watawapora, watawaibia simu. Idi hiyo. La ilaha illa Allah. Nani aliyekuambia kwamba Idi ni kwa ajili ya kudhulumu watu? Nani aliyekuambia kwamba Idi ni kwa ajili ya kuiba mali za watu? Nani aliyekuambia kwamba Idi ni ya kuweka appointment za kwenda kufanya ufuska? Wa kullu yaumin, na kila siku ambayo la yu'sa Allahu fihi fahuwa Eid.
Kila siku ambayo Mwenyezi Mungu aasiwi ni Idi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika moja ya falsafa ya Idi ni kujiweka mbali na maasia. Katika moja ya falsafa ya Idi ni kuhakikisha hatumuasi Mwenyezi Mungu. Katika moja ya falsafa ya Idi ni kuchukua tathmini ya ibada zetu zote tulizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Siku moja Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi alikuwa akipita njiani, yuko na maswahaba zake. Alivyofika njiani akakuta kundi la watu, ilikuwa ni katika siku ya Idul Fitri kama hii ya leo ambayo tuko nayo. Akakuta kundi la watu, wale watu kanu yalabun, walikuwa wanacheza, wayadhahakun, na wanacheka. Alimamu Al-Hussein alivyowaona wale watu, faqala li ashabi, akawaambia masahaba zake, akawageukia wale watu kisha akawaeleza masahaba zake. Alimamu Al-Hussein aliwaambiaje masahaba zake? Akawaambia kwamba inna Allaha azza wa jalla jaala shahra ramadana midmaran li khalqihi. La ilaha illa Allah. Angalia maneno haya. Alimamu Al-Hussein anawaambia masahaba zake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu mwezi wa Ramadhani aliufanya kwamba ni uwanja waja wake waweze kushindana. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema fastabiqul khairat, ziendeeni haraka, zifanyeni haraka kheri, shindaneni. Kwa hiyo huu mwezi wa Ramadhani kumbe Mwenyezi Mungu aliufanya kwetu sisi ni uwanja wa kwamba sisi tuweze kushindana. Akasemaje? Yastabiquna fihi bitaatihi ila ridwanihi, kwamba waja ndani ya mwezi wa Ramadhani wanashindana kwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ili waweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu washindane kumtii Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuturidhia. Akasema kwamba katika hilo fasabaqa fihi qaumun fafazu, wapo watu ambao walitangulia, walipiga hatua na wakafanikiwa, wakafuzu. Watakhallafa akharun fakhabu, na wengine wakabaki nyuma, wakashindwa kwenye zile mbio. Fakhabu, wakatoka utupu, hawakupata lolote. Maneno mazito na maneno mazuri ni haya ambayo Al-Imamu Al-Hussein anayazungumza mwisho wa hii riwaya. Anasemaje? Falajabu kullu lajabi, la ilaha illa Allah. Anasema ajabu iliyoje. Al-Imam anastaajabu kwamba falajabu kullu lajabi min Allahi killaib fi lyaumi alladhi yuthabu fihi lmuhsinun. La ilaha illa Allah. Anasema kwamba cha kushangaza ni yule mtu ambaye yeye anacheka, anacheza ndani ya siku ambayo watu wema Mwenyezi Mungu anawapa thawabu. Wayakhibu fihi almuqassirun, na wale ambao walifanya taksir, hawakufanya wema, hawakuijua Ramadhani undani wake, Mwenyezi Mungu anawanyima thawabu zake, wanatoka utupu, wanapata hasara. Kwa hiyo kumbe siku ya Idi ni siku ambayo leo hii kama utafanya maskhara, utateleza kidogo, thawabu zako zote za mwezi wa Ramadhani unaziangamiza zote. Siku hii ukae ufanye tathmini, ni kitu gani ambacho umekifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni jambo lipi ambalo wewe lilikuridhisha na ukaona kwamba hili linamridhisha Mwenyezi Mungu ulilolifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Al-Imamu Zainul Abidin, tukimalizia mawaidha yetu katika dua yake ya kuuaga mwezi wa Ramadhani, Al-Imam Zainul Abidin anasema Allahumma inna ahlu hadha ash-shahri alladhi sharaftana bihi. La ilaha illa Allah. Ewe Mola wangu wa haki, sisi ni waja wa huu mwezi ambao umetutukuza kwa mwezi huu.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu mja wake alimpa kila kitu alichokuwa anastahiki kupewa. La ilaha illa Allah. Katika hutuba ya Mtume Muhammad, hutuba ambayo tulikuwa tukiielezea, Mtume anasema kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ni mwenyeji na sisi ni wageni wake. Angalia, kila kile ambacho mja ulistahiki kukipata ulikipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inna ahlu hadha ash-shahri alladhi sharaftana bihi wa waffaqtana bimannika lahu, la ilaha illa Allah, na ukatuwafikisha sisi kwa kipawa chake kwako wewe ndani ya mwezi huu. Hina jahila al-ashqiyau waqtahu, wakati ambao watu waovu hawakufahamu wakati wa mwezi wa Ramadhani. Umeona? Angalia, kumbe mwezi huu watu waovu waliupuuza. Watu waovu hawakuwa na shida nao, lakini hao hao kwenye Idi ndio wako vimbelembele, ndio wa kwanza kutoka kwenye Idi. Wahurimu lishaqaihim fadlahu, kutokana na ule uovu wao waliokuwa nao Mwenyezi Mungu akawanyima ubora wa mwezi huu wa Ramadhani. La ilaha illallah. Watukufu wa Islamu, mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi wa kheri, umeisha na kheri zake, umeisha na baraka zake. Tumeingia katika miezi ya tabu, miezi ya dhiki, miezi ya shida na matatizo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu aijalie hii siku ya Idi kwetu sisi iwe ni siku ambayo ni njema, iwe ni siku ambayo yenye kheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie sisi ndani ya siku hii ya Idi tuweze kuepuka kumwasi yeye kwa kila aina ya maasiya na ufuska. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.